Another week, another money kama wazungu wanavyosema, na hii ni wiki nyingine tena tukikutana kwenye shindano la Tajirika na eGazeti linalokujia kila Alhamis hapa Serena Hotel, Dar es Salaam. Na mimi ni Deticia Pamba, mtangazaji wako wa kila siku, kila wiki. Leo tutakuwa tuna washindi 7. Washindi hawa watakuja kushinda na eGazeti. Je, wewe unatumia eGazeti? Unachotakiwa ni kuwa na eGazeti kwenye simu yako. Unapataje eGazeti? Nenda kwenye Google Play Store au nenda kwenye Apple App Store ukapakue application ya eGazeti, au nenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya nyota 150 nyota 48 reli uweze kunufaika na Tajirika na eGazeti. Tunaenda kuchezesha draw ya wiki hii ambapo utapata washindi 7: msomaji bora wa gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, msomaji bora wa gazeti la Mwananchi, msomaji bora wa gazeti la Thecitizen na msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia tutaenda kuchezesha draw ya bahati nasibu ambapo tutakuwa tuna washindi wengine watatu. Tuende tukachezeshe draw ya kwanza ambapo tutapata mshindi bora au msomaji bora wa magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Yeye atajishindia shilingi 200,000. Mshindi wetu wiki hii ni namba 0718 53 93 02.
Halo.
Halo, habari?
Habari nzuri za huko?
Nzuri, naitwa Deticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea na Mwajuma Ahmad Kambi.
Mwajuma Ahmad Kambi. Mwajuma, wewe ni mkazi wa wapi?
Kimara.
Kimara, Dar es Salaam. Okay, wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Ndiyo.
Unapenda kusoma magazeti gani kupitia eGazeti?
Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi. Unajua kuhusiana na draw yetu ya Tajirika na eGazeti?
Najua.
Basi wewe umekuwa mshindi kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen wiki hii na unajishindia shilingi 200,000. Hongera sana.
Asante nashukuru, asante nashukuru.
Mwajuma, wewe una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Nina miaka 48 na ni mfanyakazi tu wa biashara ndogo ndogo kama vile mjasiriamali.
Okay, ukipata 200,000 zako hizi utaenda kufanya nini?
Naongezea mtaji ili niendelee na biashara.
Okay, hongera sana Mwajuma. Namba yako hii umeisajili kwa jina gani?
Inakuja Mwajuma Kambi.
Mwajuma Kambi. Okay, baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili kukuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea hela zako. Hongera sana, lakini nakusii uendelee kutumia eGazeti kwani bado zawadi nyingi zinatolea, na wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya mwezi, unaweza ukashinda hadi milioni 5.
Asante, asante, nashukuru, asante dada.
Uwe na siku njema.
Haya, na wewe pia mwanangu, Mungu akujalie.
Amina.
Haya.
Huyo ni Mwajuma kutoka Dar es Salaam ambaye yeye ni mshindi wa wiki hii akishinda shilingi 200,000. Tuendelee kuchezesha draw tupate mshindi mwingine. Huyu ni msomaji bora wa gazeti la Thecitizen wiki hii na yeye anajishindia shilingi 50,000. Mshindi huyu ni namba 0684 63 99 63. Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Naitwa Deticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Mufadhal.
Mufadhal nani?
Mufadhal nani? Mufadhal Yusuf.
Mufadhal Yusuf. Mufadhal, wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa nini unauliza maswali kama haya?
Okay, unatumia eGazeti?
Ha?
Unatumia eGazeti?
Ndio.
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Hapana.
Okay, so kupitia eGazeti Mwananchi inafanya hii shindano la Tajirika na eGazeti ambapo inatoa zawadi mbalimbali kwa wasomaji wake wa magazeti kupitia application ya eGazeti.
Okay.
And wiki hii tunachezesha draw ya wiki na wewe ni msomaji bora wa gazeti la Thecitizen wiki hii unajishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Oh, thank you.
So, can I know your second name?
Mufadal Yusuf Dalal.
Mufadhal Yusuf Dalal.
Yes. Yes.
So Mufadhal, una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Ni daktari wa macho, niko hapo Upanga.
Daktari wa macho. What's your age?
32.
32. Okay, so you live in Dar es Salaam, right?
Yeah.
Namba gani umetumia kusajili, jina gani umetumia kusajili hii namba?
Yeah, your same name.
The same name. Okay, hongera sana na nikusihi uendelee kutumia eGazeti.
Yeah.
Shindano bado linaendelea na unaweza ukawa mshindi wa hadi shilingi milioni 5. Keep using eGazeti na asante sana.
Thank you, thank you.
Okay, have a nice day.
You too, asante.
Okay. Huyo ni Mufadhal, daktari wa macho ambaye yeye amejishindia shilingi 50,000 siku ya leo kwa kuwa mshindi wa au msomaji bora wa gazeti la Thecitizen wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw tupate msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii ambaye na yeye anajishindia shilingi 50,000. Msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii ni namba 0657 55 0484. Hello.
Halo. Halo.
Habari?
Safi, sema dada.
Kwema, naitwa Dietricia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
No, Liberatus Alfred Bavuna.
Nani?
Liberatus Alfred Bavuna.
Liberatus.
Liberatus Alfred Bavuna.
Zuberatus. What, naomba nitajie spelling za jina lako.
Liberatus. Liberatus.
Liberatus.
Eh.
Okay, Liberatus nani?
Alfred.
Alfred. Liberatus, wewe ni mkazi wa wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni mkazi kwa Mbezi.
Mbezi. Unafanya shughuli gani?
Sina shughuli yoyote
Huna shughuli yoyote?
zaidi ya kufanya vibarua tu kwa watu.
Oh, unafanya vibarua. Unatumiaga eGazeti?
Natumia.
Unasomaga magazeti kupitia application ya eGazeti?
Eh.
Okay, unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Ndio.
Basi wewe umekuwa msomaji bora wa wiki hii gazeti la Mwananchi ukijishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Asante sana dada yangu.
Una umri wa miaka mingapi?
Bau nina miaka 28.
28. Hongera sana, lakini baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kukuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Asante. Asante sana dada yangu.
Nikusihi uendelee kutumia eGazeti kwani bado hela zinazidi kushindaniwa. Wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya mwezi, unaweza ukashinda hadi shilingi milioni 5 kupitia eGazeti.
Asante sana dada.
Hongera sana.
Asante.
Haya, uwe na siku njema.
Asante.
Okay. Mshindi mwingine huyo kutoka Dar es Salaam. Tunaona leo Dar es Salaam wiki hii wamesoma sana magazeti yetu kupitia eGazeti. Mikoa mingine mnasubiri nini? Dar es Salaam inawapiku, inaweza ikachukua washindi wote, hela zote za eGazeti leo zikaenda Dar es Salaam. Anyway, tuendelee kuchezesha draw. Sasa hivi tutacheza draw ya Mwanaspoti ambapo tutapata mshindi wa wiki hii ambaye naye atajishindia shilingi 50,000. Mshindi wa wiki hii kupitia gazeti la Mwanaspoti ni namba 0659 95 5084.
Anajishindia shilingi 50,000 kupitia Mwanaspoti.
Hello?
Halo, habari?
Salama.
Naitwa Letrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Tabadi S. Tabadi. Tabadi Silvester.
Tabadi Tabadi.
Silvester Tabadi.
Tabadi Sylvester Tabadi. Tabadi, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kibaha.
Mkazi wa Kibaha. Kibaha ni pwani, si ndio?
Na?
Kibaha ni pwani.
Eti?
Kibaha ni pwani.
Kibaha maili moja.
Okay, sawa. Tabadi, unaweza ukaniambia una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Na?
Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Na umri wa miaka 22 na mfanyabiashara ndogo ndogo.
22 na ni mfanya biashara ndogo ndogo. Unajua kuhusiana na Tajirika na eGazeti? Basi leo wewe umejishindia shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii. Hongera sana Tabadi.
Asante, asante dada, asante, nashukuru sana.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kukuambia jinsi gani unaweza kupata hela yako, sawa?
Asante dada, asante, nashukuru sana.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Nimesajili Tabadi Silvester Tabadi.
Tabadi Sylvester Tabadi.
Yeah.
Hongera sana kakaangu, nikutakie siku njema, lakini vile vile endelea kutumia gazeti. Wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya mwezi ambapo unaweza ukashinda hadi shilingi milioni 5.
Nashukuru sana dada yangu, nashukuru.
Hongera sana Tabadi na uwe na siku njema.
Asante dada.
Huyo ni Tabadi kutoka Kibaha. Naona tunaanza sasa kusogea, tunatoka toka kidogo nje ya mji. Yeye ameshinda shilingi 50,000 pia kama msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii. Sasa tunaenda kuchezesha draw za bahati nasibu ambapo tutapata washindi watatu. Mshindi wa kwanza akishinda shilingi 100,000, mwingine atashinda shilingi 25,000 na mwingine atashinda shilingi 10,000. Mshindi huyu ni namba 0715827302. Anaenda kujishindia shilingi 100,000 siku hii ya leo. Halo, habari? Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Joshua
Joshua nani?
Eliakimu
Joshua Eliakim. Joshua ni mkazi wa wapi?
Batanga.
Wa Tanga.
Ndio.
Joshua, wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Ndio.
Okay, unapenda kusoma magazeti gani kupitia eGazeti?
Mwananchi, Mwanaspoti.
Mwananchi na Mwanaspoti. Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Huwa na tunasomaga somaga.
Okay, sasa Joshua, leo tumechezesha draw hapa ya wiki ya bahati nasibu na wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000.
Naam. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Joshua, wewe una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanya biashara
Mfanyabiashara. Una umri wa miaka mingapi?
na miaka 46.
46. Namba hii umesajili kwa jina gani?
Joshua Eliakimu Molel. Majina yangu matatu ni Joshua Eliakimu Molel.
Okay, Joshua Eliakim Molel.
Inaweza katoka Joshua Eliakimu au Joshua Eliakimu Molel.
Sawa. Joshua, hongera sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kukuambia jinsi gani unaweza ukapata hela yako, lakini pia nikusihi uendelee kutumia eGazeti, kwani wiki ijayo tutakuwa tuna shindano la mwezi au draw ya mwezi, unaweza ukashinda hadi shilingi milioni 5.
Asante. Ndio. Amina, nashukuru.
Okay, na uwe na siku njema Joshua.
Asante, asante sana.
Tunaanza kwenda mbali zaidi sasa. Huyo ni Joshua kutoka Tanga akiwa amejishindia shilingi 100,000 katika draw ya bahati nasibu kama mshindi wa kwanza katika draw ya bahati nasibu. Twende tukachezeshe draw tena tupate mshindi wa shilingi 25,000 ambaye yeye atakuwa ni mshindi wa pili katika draw ya bahati nasibu, lakini pia mshindi wa sita katika draw zote za leo. Mshindi huyu ni namba 0753 55 6696. Okay, imekata. Ngoja nijaribu kumpigia tena. Imekata tena. Nijaribu kumpigia mara tatu. Imekata tena. Naomba tuchezeshe draw tuweze kupata mshindi mwingine. Mshindi wa shilingi 25,000 ni namba 0713 57 78 83. Hello.
Habari.
Nzuri, naitwa Detrisha Pamba, napiga simu toka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Andrew Kasoyaga.
Andrew Kasoyaga. Andrew, wewe ni mkazi wa wapi?
Naam.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Kunduchi.
Kunduchi, Dar es Salaam.
Ndiyo mama.
Ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana, tunasoma kila siku.
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Huwa naisikia ndio.
Basi kupitia shindano letu la Tajirika na eGazeti leo unajishindia shilingi 25,000. Hongera sana.
Nikifanyaje?
Leo umeshinda shilingi 25,000 kupitia Tajirika na eGazeti. Hongera sana.
Asante, nakushukuru.
Andrew, wewe una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Nina miaka 55 sasa.
55. Na unafanya shughuli gani?
Nafanya kazi TANROADS.
Unafanya kazi TANROADS, mfanya kazi kwa hiyo mwajiriwa.
Ndio, tena niko jirani yako hapa.
Okay, hongera sana Andrew. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kuambia jinsi gani unaweza ukapata pesa yako. Lakini Tajirika na eGazeti bado inaendelea.
Ndio.
Wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya mwezi, unaweza ukashinda hadi shilingi milioni 5. Kwa hiyo nikusihi uendelee kutumia eGazeti kwani bado wewe una nafasi ya kuwa mshindi.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana Andrew na uwe na siku njema.
Asante, nimefurahi.
Asante. Huyo ni Andrew naye kutoka Dar es Salaam. Amejishindia shilingi 25,000 kupitia Tajirika na eGazeti. Twende tukachezeshe draw tupate mshindi wetu wa mwisho, mshindi wa saba ambaye yeye anakuwa anajishindia shilingi 10,000 katika draw hizi za wiki. Mshindi wetu ni namba 0712 09 7531. Hello.
Hey.
Habari.
Nzuri.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu toka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Steven.
Nani?
Steven kutokea Singida.
Idi.
Steven.
Au Steven. Steven nani?
Good luck.
Steven Goodluck kutokea Singida.
Ndio.
Steven, wewe ni mkazi wa wewe ni una umri wa miaka mingapi? Samahani.
19.
19.
Ndio.
Unafanya shughuli gani? Au ni mwanafunzi au unafanya shughuli yoyote?
Nimeajiriwa tu kazi ya dukani.
Umeajiriwa kazi ya dukani. Okay, Steven, unatumia eGazeti?
Ndio, natumia.
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti? Katika shindano la wiki hii wewe unajishindia shilingi 10,000. Hongera sana.
Hello?
Nakusikia.
Nakwambia umeshinda shilingi 10,000 kupitia Tajirika na eGazeti. Hongera sana.
Ya, nakushukuru.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kukuambia ni jinsi gani unaweza ukapata hela yako. Lakini vile vile ni kusihi uendelee kutumia eGazeti, kwani wiki ijayo tutakuwa tunafanya draw ya mwezi, unaweza ukawa mshindi hadi shilingi milioni 5. Kwa endelea kutumia eGazeti.
Ah, asante.
Okay, Steven, nikutakie shughuli njema za hapo dukani, lakini pia wasalimie Singida.
Ah, asante.
Asante.
Ila nilikuwa na swali.
Okay, uliza swali lako.
Kama umejishindia sasa hivi, ina maana pointi ndo zinaanza upya?
Hapana, zitaendelea.
Kama nilikuwa nazo 520 ndo zinaendelea pale pale.
Zitaendelea pale pale. Katika draw ya mwezi itahesabu kuanzia ulivyoanza mwezi huu wote, usijali.
Asante.
Okay, uendelee kuwa na siku njema.
Bye.
Asante. Huyo ni Steven kutoka Singida akitufungia dimba kwa washindi wa siku ya leo, ambao hawa walikuwa ni washindi wa wiki hii na yeye amejishindia shilingi 10,000. Lakini leo tumepata washindi wetu 7 kutoka Dar es Salaam, kutoka Singida, kutoka Tanga, kutoka Kibaha, na hawa washindi wote wamejishindia kutoka Tajirika na eGazeti. Wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya mwezi, tutapata washindi wengine ambapo tutagawa kama milioni 12 hivi kwa washindi hao. Na hao washindi, mshindi mmoja atabahatika kupata shilingi milioni 5, lakini vile vile Serena Hotel watakuwa wanatoa zawadi ya sehemu za kulala, inaweza ikawa ni wewe. Vile vile kutakuwa kuna big surprise ambapo mshindi mmoja naye atapata zawadi nyingine ambayo utaijua siku hiyo. Endelea kutumia eGazeti kwani bado una nafasi ya kuwa ni mshindi. Mimi ni Detrisha Pamba nikitangaza kutoka Serena Hotel Dar es Salaam. Tukutane wiki ijayo katika draw za mwezi.